Mungu saa ingine ananyamaza, alipima Ibrahimu. Ibrahimu akaenda na mtoto mpaka na wafanyakazi, akamwambia wafanyakazi, kaeni hapa, siende kuona machozi yangu, kaeni hapa. Akamwachia mtoto kuni, kisu, kamba, wanaenda pale, mtoto anabeba. Unajua Ibrahimu alikuwa mzee, mtoto ametoka anamwambia baba yangu, mbona hizi kuni hapa? Mbona moto huu hapa? Mbona kisu hiki hapa? Yuko wapi mwanakondoo wa sadaka? Ibrahimu ndio maana akaitwa baba wa imani, akaambiwa, akamwambia mwanangu, Bwana atajipatia mbele kwa. Alipofika pale alifikiri kweli Bwana anajipatia, maana na imani, akafika pori, Mungu amenyamaza kimya. Kuna saa unajitafuta, Mungu amenyamaza kimya. Unatafuta hiki, Mungu amenyamaza kimya. Akafika pori, Mungu amenyamaza kimya. Akajenga madhabahu, Mungu amenyamaza kimya. Akapanga kuni, Mungu amenyamaza kimya. Ngoja nikwambie Bwana asifiwe, Mungu amenyamaza, lakini hajanyamaza moja kwa moja. Kaa kwa kutulia, saa ya kondoo wa sadaka inakuja. Nyamaza kimya. Akafunga mtoto akaweka juu ya nini? Ya kuni. Mungu amenyamaza kimya. Aliponyanyua kisu kwa kumaanisha, akaambia Ibrahim, akasema mimi hapa usiue mtoto, maana nimejua sasa unanipenda. Nimejua sasa unafanya nini? Unanipenda. Wakati mwingine Mungu anakupitisha mahali kugusa moyo wako waone kama unampenda. Usikate tamaa kujitafuta. Yaani hata ukijitafuta ukafeli. Mzee, watu wanachomokeaga uzeeni. Watu wanachomokea wapi? Uzeeni. Ngoja nikwambie, mama yangu mimi amechomokea uzeeni. Amejitafuta tangu akiwa msichana. Ameolewa na mtu ambaye analeta hawara nyumbani, anasema alete chai. Babangu alikuwa anakuja na demu nyumbani. Baba anamwambia mama alete chai, wake na demu wake. Utapeleka chai mama, maana sura yako kama vile umeokoka. Utapeleka chai. Mimi sitakuja na demu wake, alafu anakaa hapa anapeleka chai. Kabisa. Mama amesema hata kwa mnafiki apeleke. Mama yangu alipeleka machozi yakidondokea kwenye manyonyo. Ile nguo ya buluu niliyokuhadisia hapo nyuma, siku moja baba akaja akajifunika nayo akapeleka kwa wara yake. Tumefika pale MSK tunaenda Mbauda. Nimebeba debe ya mbaazi na mama amebeba debe ya mbaazi na mama mdogo amebeba debe ya mbaazi. Tunaenda kuuza, unaenda unauza alafu ununue vitu ulete. Kukata kona ya pale kwa Imero walipokuwa wanauza kahawa. Ule demu wa baba na ile nguo ya mama. Mama yangu amevaa kaniki imetoboka. Sasa ile nimwambia nani, hebu mama, hapo angalia hapa ni pachafu, maana mama yangu alikuwa amekaa uchi. Sasa sitaki kumwambia mama nimeona mwili wake, namwambia angalia hapa kama ni pachafu, ili asogeze hiyo nguo afunike mwili. Alafu unakata kona, mnakutana na ile moja ya kwenda nao sokoni, awara wa baba yangu anasoma. Unajua tu mama baba yangu akafa haraka. Machozi ya mwanamke sio kitu ya kutania. Machozi ya mwanamke.